Yes, bana mtazamaji wa Kamtu TV. Wewe ambaye hujasubscribe ndio muda wako huu wa kusubscribe. Kwa yule ambaye hajatufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kupitia Instagram, Facebook pamoja na TikTok, tunatumia kwa jina hili hili la Kamtu TV. Mbele yako bana ni shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Bwana Roja. Tumekuja kuongea naye mambo mawili matatu hapa kuhusiana na kiwango alichokionyesha jana mnyama Simba Sports Club dhidi ya Dodoma Jiji. Baada ya kutanguliwa kipindi cha kwanza na Dodoma Jiji, lakini mambo yakabadilika kipindi cha pili na kupindua meza na kuondoka na ushindi wa goli 3. Ndugu yangu mzima kwanza,
Mzima, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Kama nakuona hivi kipindi cha kwanza pale Dodoma anaongoza pale.
Kwanza mechi ilikuwa tough, hakuna mtu yote ambaye asiyejua mechi ilikuwa tough na mechi ilikuwa ngumu, kila mtu aliona Dodoma Jiji ni timu ambayo ikiwa na Simba inasumbua, inakuja kwa target nzuri, kwa target ambayo ya ushindani. Kwa hiyo sisi tulijua, tulifahamu na tulijua benchi la ufundi na wachezaji walijua hii mechi si mechi ya kuzembea, ni mechi ambayo itakuwa ni mechi ya ushindani. Kwa hiyo sisi tulijipanga kwa ushindi. Dodoma Jiji walikuja vizuri cha kwanza, wakapiga kupata goli moja mpaka off time, wakarudi kipindi cha pili wakakaa vile sasa wameona kama tayari game fine, washapata tayari, mara wanaanguka mara hivi mara hivi. Kwangu mimi nasema congratulations kwa wachezaji wangu kwa ujumla wote wamepambana, wameitoa. Sisi lengo na madhumuni na target zetu, focus yetu msimu huu ni kuchukua ubingwa wa UEFA. Ubingwa unakujaje? Ubingwa lazima tupate matokeo. Matokeo lazima ndani watu wapambane, wajitoe kadri ya uwezo wao. Mimi nataka tu kwanza kushukuru timu yangu kwa ujumla, timu yangu na wana Simba wote kwa ujumla, mimi naamini wamefurahi wote ndani ya nchi na nje ya nchi. Kila mmoja alijua ile game itakuwa ni tough na kila mmoja alijua ile game itakuwa ni ngumu, lakini kwa ubora wa Simba na ukubwa wa Simba na thamani ya ile mechi, tuliapproach ile mechi kupata matokeo. Lengo ni nini? Lengo wana Simba fly. Lengo letu tuchukue ubingwa. Sasa ubingwa hawezi kuja hivi. Mimi nataka kukwambia hivi, hizi ni salamu ambazo jana tumeonyesha. Hii ni Simba ambayo mtu yote ambaye hawezi akaidharau. Simba ni timu bora, ni timu kubwa zaidi. Unakutana na Simba lazima ujipange, lazima uwe tayari, na lazima uelewe hii klabu ambayo unakutana ni kubwa zaidi, yenye ushindani na yenye bora na yenye mbinu ya kila aina. Dodoma Jiji walikuja na mipango yote mikakati, lengo lao na madhumuni yao sisi kutuangusha na kudhaifu, lakini yote yote wangu wamepambana kupata matokeo.
Bwana Roja, hapo nyuma kwa takriban mechi kama mbili nyuma za nyuma, kiwango cha Selemani Mwalimu kilikuwa kikilalamikiwa sana kwamba yeye anaweza kukaa offside na akaona kabisa ni offside na akaendelea kukaa offside, lakini pia kwenye nafasi 10 Selemani Mwalimu anaweza akapata nafasi moja au akazikosa zote 10, lakini jana nafasi mbili zote kaziweka kambani. What a striker!
Kwanza tulimwambia hakuna mchezaji ambaye Simba sasa hivi wanamtegemea pale mbele ni yeye. Aliwekwa chini akaambiwa benchi la ufundi, wachezaji, yale malalamiko ya wachezaji ya hapa na pale, na imani yeye mwenyewe akasikia na vile vile akafanyia kazi. Nilimwambia tuliza akili yako, usiwe papara kwenye box pale, tuliza ufunge, sababu wewe ndio mtu ambaye kocha anakuamini sana, ni mtu ambaye kocha ambaye anakupa nafasi ya kuanza. Sasa lengo ni nini? Haiwezekani forward kama wewe mkubwa unapata nafasi saba zote afu zote ufunge, haitaki hicho kitu. Kwa hiyo jana akatekeleza utulivu wa hali ya juu, tuliuona utulivu wake kweli, akafanya na Simba wafurahie nini ambacho tunataka. Kwa mimi nasema kwangu mimi kwa sababu mdogo wangu sasa umetulia na kile kitu ambacho Simba wanasema na kweli wamekiona, kwangu mimi niongea na ipambana katika mechi zinazokuja.
Bwana Roja, watu wanalalamikia uwezo alionao Kasari, kipa wa Simba Sports Club, uwezo wake bado hauridhishi kwenye kikosi. Lakini pia leo tumesikia tetesi za chini chini zikisema kwamba Kamara Pinpin huenda asicheze tena ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Hili wewe unaliongeleaje?
Kwanza nataka kusema uwezo wa Simba umekuwa mkubwa zaidi. Mtu ambaye anasema Simba uwezo wake ni mdogo, labda ni maoni yake na mtazamo wake. Kwa mimi Simba timu ambayo kila pitch, kila mechi inapambana, wachezaji wanajitoa, wanaonyesha nini ambacho wanacho, tunaona timu inacheza, timu ina prove, timu inapambana kila maeneo. Na swala la Pili Kamara kuachana naye, mimi pia nimesikia na uongozi wa Simba umeachana naye na wamempa mkono wa kwaheri. Mimi sijafurahiwa na kwa hivi sijafurahiwa.
Sababu ni mtu ambaye Simba kaifanyia kazi, katendea haki, kaonyesha uwezo wake mkubwa, tumeona kaipigania Simba, kapambania Simba. Kweli injury, alikuwa na injury katikati hapa, tumeiona injury, lakini uongozi na benchi la ufundi itakuwa kutengeneza uvumilivu, tumpe muda ile injury yake iweze kupona ili baadaye aje kutumikia Simba yetu. Lakini uongozi umefanya haraka kwa kumwacha Kamara. Ni mtu ambaye kikweli hakuna kipa bora Tanzania hii. Nenda Simba, nenda Yanga, nenda Azam, nenda kokote kule, nenda Mtibwa kokote kule, hakuna kipa bora kama Kamara. Kamara ni mtu ambaye alisave mambo mengi sana. Kama ni mtu ambaye kwenye goli ana uwezo mkubwa, kila mtu ambaye anauona. Sasa sijajua kwa nini uongozi wa Simba kwa ujumla na kwa sababu labda eza ana injury ndio maana kufaini kuachana naye, lakini kwa mimi yes, lisemalo lipo na watu wanazungumza na watu wanaposti, na kama lipo au kama alipo na kama linataka kutokea, basi uongozi watakuwa utulie, usiwe na papara, wamwache atumike Simba yetu. Bado ni mtu ambaye tunafanya na imani injury itakaa sawa, na kwa siku anaweza akapona na mambo yakaenda vizuri zaidi.
Bana Roja, kituo kinachofuata ni nane bora. Draw inachezeshwa pale kesho kutwa CRDB. Wengi wanamtamani, washabiki wa Simba wanatamani wangekutana na hasimu wao Dar es Salaam Young Africans wamalizane mapema. Wewe kwako hili unalionaje? Upo tayari kukutana naye?
Kwanza nahitaji hiyo mechi iwe hata kesho. Ni mechi ya kwenda kuamua, sababu Young Africans wanaongea sana, unajua na wao ni bora katika kipindi cha pili kilichokuja. Kwa mimi nimeona mashabiki wa Simba wengi wanasema tunawaomba TFF wapange hiyo mechi ya robo finali Simba na Yanga ili tupambane nao, tuoshane nao, nani bora na nani mwenye kikosi kizuri. Mimi wala sina shaka, wala sina pressure na timu yangu. Sina hata pressure hiyo. Mimi hata game ukiniambia kesho Simba na Yanga, na imani tu ushindi lazima Simba utapatikana. Asante.